Hello guys, mambo vipi? I hope ni wazima wa afya. Naitwa Madam T, karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Na kama ndio mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi naomba tubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe yako chini ya hii video ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Na mchakato mpendo wangu unaendelea siku ya Jumatatu kama tulivyosema mara ya kwanza katika video iliyopita, ndio ile siku ya fainali. Kwa hiyo usipitwe na video zetu, hakikisha unaangalia video hizi mwanzo hadi mwisho ili kuweza kupata top 10 ya mishono bora ambayo imeweza kuingia ndani ya wiki hii nzima, yani kutoka Jumatatu mpaka Jumapili ya kesho, panapo majaliwa insha Allah. Kwa hiyo tutakuwa tuna hizo program, lakini pia usiache kuweka ile program ambayo tulikuwa tunaizungumza kuhusiana na graduation, sababu graduation ni mwezi wa 10. Kwa hiyo nahitaji comment hapo ili tujue tuweke mishono ya graduation mwezi wa 9 au mwezi wa 8 mwishoni. Kwa hiyo nahitaji hapo comment ili tuweze kwenda sawa, tujue tunafanya nini. Lakini pia kuna ule mchakato wa zile rangi mbili ambazo zimeweza kuingia kwenye mwezi huu, zile rangi ambazo ni rangi za plaining ambayo ni yellow pamoja na zambarau, namaanisha manjano pamoja na zambarau au purple. Kwa hiyo unaweza kuandika comment yako hapo ili tuweze kujua. Hii inazungumza kwa faida ya wale wageni, kwa sababu natumaini kwamba kuna wale ambao ni wageni ndio mara yao ya kwanza kabisa kuangalia channel ya TZ Fashion. Kwa hiyo hizo ndo program ambazo zipo hapa ndani ya TZ Fashion. Lakini kwa wale ambao wanataka kujifunza, kwa natoa offer yani, kwa wale ambao wanataka kujifunza kudesign, unaweza ukatutumia message kwenye upande wetu wa WhatsApp. Namba ni 0685114094. Unaweza ukatutumia message huko. Usipige simu mpendwa, tuma message. Unatuma message kwa sababu natoa offer kwa wale ambao wanataka kujifunza kudesign. Kwa hiyo unaweza ukatutumia message huko ukianza na neno Madam T, inakuwa ni rahisi kwako. Kwa hiyo kama unataka kujifunza unaweza ukatutumia message huko. Lakini still bado tunaendelea kuona mishono bora. Na pia niliweka mishono ya night dress ndani ya wiki hii hapa. Niliweka mishono ya night dress na nimeweza kuirudia tena hapa hii mishono ya night dress ili pia uweze kujua kwamba kulikuwa na mishono ya night dress niliweka wiki hii nzima. Kwa hiyo kuna wiki niliweka, kuna siku niliweka mishono ya night dress. Kwa wewe ambaye ni mgeni, ndio mara yako ya kwanza mpendwa, wewe hapo unachotakiwa kukifanya kama unataka kuona mishono hiyo ambayo imeingia top 10, yani I mean kwamba tulikuwa nayo wiki iliyopita, ni mishono kwa faida ya wageni, niliweka mishono ya night dress, niliweka mishono ya vitambaa, mishono ya magauni marefu na mishono ya magauni mafupi. Niliweka na mishono ya wedding. Kwa hiyo kama unataka kuona, unaweza ukarudi nyuma ili kuweza kutafuta mshono ulio bora, mshono kwako wewe ambao utakuwa unauchagua, ambao utakuwa unaingia top 10. Kwa hiyo inamaanisha kwamba hizi top 10 mpendwa ambazo tunaziweka hapa ni mishono ambayo inakuwa ni top 10 ndani ya wiki, kwa sababu mambo ni mengi. Sio kila siku mpendwa utakuwa unapata hizo shughuli. Shughuli zinatokea mara moja moja. Kwa hiyo ndani ya mara moja unakuwa unajua kabisa kwamba wiki hii hapa vazi hili ndio ambalo lina trend. Vazi hili ndio ambalo limetoka kwa wiki hii au limetoka kwa siku hii. Kwa sababu TZ Fashion tunachokifanya ni kuweka mishono ambayo ina trend. Mishono ambayo siku ambayo imetoka sisi tunaweka hapa. Na tunaweka before hata TZ Fashion sisi wenyewe hatujaipata. Tunaweka hapa then ndo tunaifanyia kazi sisi. Kwa hiyo utakapokuwa ndani ya TZ Fashion, jiamini kwamba upo sehemu ambayo utaweza kuona mishono mizuri, kupata nafasi ya kuweza kuuliza maswali, lakini pia unaruhusiwa kutoa maoni yako na ushauri. Unaweza ukashauri ndani ya TZ Fashion tufanye kitu gani, tuweke kitu gani ili tu tuweze kuenda mbali. Hili jahazi mpendo wangu ni la kwetu wote. Tunachotakiwa kukifanya ni kuendelea tu kusubscribe kwa wale ambao hawaja subscribe, lakini pia kulike na kucomment na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Kwa hiyo unapokuwa unashare video hii kwa ndugu yako au jamaa yako, inakuwa ni rahisi pia yeye kuweza kujua kwamba mishono hii ambayo tumeiweka hapa ni mishono ambayo imetoka ni ya kisasa. Kwa sababu Kila kitu kinaenda na mitindo. Utaenda kwenye wedding, lazima uvae nguo. Utaenda kwenye harusi ni lazima uvae. Utaenda ofisini, kwa wale ambao wanaenda ofisini, kuna wale ambao wanaenda kwenye zile mitoko tu ya kawaida. Yote hiyo lazima uwe na fashion. Ujue kabisa kwamba unafanya kitu gani, mitindo yako unaipangiliaje. Alafu pia nilizungumza kuhusu kubadilisha mitindo. Unaweza ukabadilisha mitindo yako yoyote ile, sio lazima. Na ndio maana unakuta mtu leo anavaa lace wig, kesho anakuta mtu amesuka rasta, kesho kutwa mtu amesuka uzi, mwingine anakuja unakuta amenyoa. Hiyo ni styling za mitindo ambayo zinapatikana. Lakini hata kama utakuwa umenyoa, unatakiwa uangalie na designing ya nguo ambayo unayovaa, mtindo ambao utakao kuwa umeuvaa. Alafu pia pendelea sana kuwa ni mtu wa kubadilika, sio kukaririwa. Yaani kila mtu anakuwa yule fulani, yaani mtu amekukariri wewe jinsi muonekano wako, unatakiwa uwe tofauti. Lakini pia ndani ya TZ Fashion nilizungumza katika video iliyopita, video zangu zilizopita nilizungumza. Nikasema pia unaweza ukaangalia mshono ambao ule uliopita. Yaani I mean una gauni lako, una let's say nguo yako ya zamani sana na huihitaji. TZ Fashion hiyo nguo tunaichukua, tunaifanyia marekebisho, kama kuna sehemu ya kuongeza kitambaa tunaongeza, then nguo yako inarudi kuwa kama ilivyo kuwa zamani na inarudi ikiwa na muonekano mpya. Big Mac sasa hivi zimerudi, kama tulikuwa Big Mac ni za zamani, lakini sasa hivi zimerudi kwa kasi sana. Sketi za jeans zimerudi. Kwa hiyo una suruali yako ya jeans huko ni ya zamani, imechanika, imefanya hivi, huipendi tena, inakubana. Wewe tuletee tu TZ Fashion. Tutafanya hicho kitu. Tutabadilisha huo mshono na nguo yako itakuwa bora na sahihi. Kwa wale ambao wanataka mishono ya wedding, wale ambao wanataka mishono ya stara, comment. Niambie kama unataka mishono ya stara ili tujue kabisa mishono hii ya stara imeweza kuchukua namba 1. Magauni mafupi, lakini kwa wiki hii nzima kulikuwa hakuna mishono ya vitenge. Vitenge sikupata, nilijaribu sana kutafuta vitenge lakini bado maua mapya hayajatoka. Kwa hiyo maua mapya yanapokuwa yametoka, basi mimi nakuleteni hapa ili tu muweze kuona, pamoja na lesi. Mwezi uliopita tulikuwa na lesi nyingi sana, lakini mwezi huu, wiki hii tunaona lesi zimeweza kupotea. Kwa hiyo mambo ni mengi vipenzi vyangu. Kuna mambo ndani ya TZ Fashion, kuna mambo mengi sana. Wale ambao wanataka kupaka mhina, kufanya makeup, wote iko ndani ya TZ Fashion, tutakuelekeza. Wale ambao wanataka massage, zote zipo. Ina I mean kwamba scrub za uso zote zipo ndani ya TZ Fashion. Ni wewe tu kuweza kuchagua unaenda upande gani. Unaenda kwenye upande wa mishono au unaenda kwenye upande wa makeup. Vote hivyo vipo ndani ya TZ Fashion. I hope katika video hii utakuwa umeenjoy. Asanteni sana.